Wa Global TV, mashabiki wa Young African tayari wamefika hapa Kigali, Rwanda, na tayari wamefika uwanjani kuiona timu yao, kuona wachezaji wao, na wameruhusiwa na rais wao Engineer Hersi Said. Nataka kufahamu tawi gani, lakini pia mnaweza mkatuambia nini sisi hapo waandishi wa habari
Mimi naitwa Dennis Msanzi ya tawi la Morogoro na ni mlezi wa Morogoro Yanga Safi Morogoro. Tumekuja toka juzi, leo tuna siku ya pili tukiwa na matumaini makubwa ya timu yetu kufanya vizuri, kuwapiga hawa watu. Tunatarajia wapigwe magoli 3.
hawa Al Merrikh.
El Merreikh lazima wapigwe tatu tatu.
Mimi kwa majina naitwa Mtengera Abu Kiwanga, mimi ni mwakilishi wa tawi la Ifakara, lakini tumekuja na timu ya mkoa wa Morogoro kwa pamoja. Tumekuja Rwanda kwa sababu ya kuja kushangilia timu yetu ya Young Africans dhidi ya mechi yake na El Merreikh. Kwa hiyo tumekuja kwa gharama, kwa nguvu na majasho yetu kuja kuisupport timu yetu. Kila Yanga ilipo na sisi tupo. Sasa hivi hata ikienda Ufaransa na sisi tupo.
Mnaona dalili ya ushindi?
Obviously dalili ya ushindi ni kubwa sana. Tunaiamini Yanga, tumepiga watu 5G na tunaenda kumpiga Mwarabu mweusi 5G pia.
Kwa majina naitwa Anthony Richard Chizoji, natokea wilaya ya Gairo mkoani Morogoro. Ni tawi la kwanza au matawi ya kwanza kufika mkoani, yaani kufika Rwanda, katika nchi kutoka Tanzania kufika Rwanda.
La kwanza Rwanda.
Sisi ni watu wa kwanza kufika hapa. Kwa upande wangu mimi hapa kwa timu yangu sina mashaka nayo. Tumeanza vizuri na tutamaliza vizuri. Tumeanza na goli 5-5, tutamaliza na Al Merrikh kuwapiga goli 5. Sina wasiwasi na timu yangu na wachezaji wangu kama unavyoniona.
Kwa jina naitwa Mr. Fantastic, natokea Morogoro, tawi la Mawenzi. Lakini cha kusema timu yetu tumeanza vizuri, tumeanza na 5G na tutaendelea na 5G, na hatuna shaka na wachezaji wetu, kwa kuwa uwezo ni mkubwa. Tuna watu ambao wanajua mpira, hatuna mfungaji namba moja, tuna wafungaji 11 katika timu ya Yanga na tunawakilishia Kigali Rwanda, lazima mtu afe tano. Hatuna mashaka na hilo, hatuna mashaka na hilo, na vile tunajivunia katika tawi la kwanza kuingia Kigali Rwanda, na tunawakilisha matawi ya Morogoro yote.
5 5 5 kuingia Kigali. Tawi ya Morogoro timu.
Tunasema hiyo imeenda. Walisema Yanga haiendi mbali, hapa ni wapi?
Imeenda hiyo, imeenda.
Tuomba tuambie hapa ni wapi?
Hapa ni Kigali.
Imeenda hiyo.
Sana sana. Kwa majina naitwa Anthony Badista aka Thomas Wangusweswe from Morogoro, nawakilisha tawi la Mazimbu Morogoro mjini. Nimekuja kuwakilisha hapa Kigali. Naomba kesho mtu tunamnyoa bila wembe, yani tunamnyoa bila wembe, nywele zinatoka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.